Kwa sasa tuende kwa our first topic ambayo tunaongea kuhusu katiba, our constitution. Na ningependa tu kwanza kuuliza swali ya kwanza ambayo ni wangapi wetu hapa walivote kupitisha hii katiba mpya? By show of hands, yeah, by show of hands.
Kupitisha ama kuangusha?
Kuvote. Kuvote tu. Either kupitisha ama kuangusha. Sitaki kujua kama ilikuwa yes or no. Ni sote. Why did you vote? Kwa nini ulivotia?
Me, the first thing I voted, ati niliona there were some clauses zinaweza leta mabadiliko, lakini kulikuwa na zingine yenye so controversial, and as a Christian, me, I had to go with the way of the Christian, but in the end sote tunafaidika.
Nilivote tubadilishe. Okay, kuna zile vitu zilikuwa nafurahia hiyo katiba, which hata saizi sioni kama ni kazi itawaka. But let's hope.
Hebu tuangalie haki ambazo ni haki za kibinadamu na haki zetu ambazo ziko enshrined in the constitution. Ni haki gani unajua kama Mkenya ambazo ziko kwa constitution?
Right for women or girls to inherit property from their parents.
You can have anything na hakuna mwenye atakunyang'anya, ama unaweza ishi mahali popote na hakuna mtu atakwambia ati hapo unaishi we ni Masai, we ni Kamba, we ni
Okay.
Ingine ni ile citizenship. Unajua kuna watu walihama walienda nje ya Kenya na ikakuwa sasa huwezi rudi Kenya, lakini saa hii katiba mpya unaweza rudi. Wale walikuwa wameenda nje, ile citizenship unaweza rudi ukuwe Mkenya.
Ukiangalia what is in the constitution na what is in real life, do you think ina match ya kwamba it actually happens in real life?
Licha ya kwamba speed imekuwa ni slow kidogo, lakini tujipe moyo kwamba tayari institutions tunaweka kwa kazi na we are heading somewhere.
The leadership kama hatutabadilisha ile yote tulifanya itakuwa ni bure.
Itakuwa bure.
Mimi as a young person sijaona ni manufaa yoyote ya kusema ati Kimathi alipigania uhuru, Kenyatta alipigania uhuru. Hayo matunda yote washachuna na wakakula, lakini sisi matunda yetu iko kwa the new constitution, na kama tutapata the new leadership hatuwezi kula matunda.
Hii notion kwamba the old leadership should go, the young should come in, na tumeona the young wakivuta bangi, wanauza madrugs. Are we together?
Yeah.
The same as the old. Oh, let's talk about the qualities of a people and not the age of the people, because we've seen people like Akina Mandela. He has done well in South Africa. We've seen Obama is young, he's done well. So if you look at this, there is actually value in this complementarity ya age na vitu zingine.
Tushushe mtu na tunaendelea na mada yetu hapa kwa matatu. Asante. I hope hatujakupitisha pia sana.
Sema kabisa ni pesa.
Ni free.
Free.
Tumeshusha mtu na tumebeba mwingine, na kwa sasa wacha tu watch insert kidogo tumetengeneza ikiwa na maelezo zaidi kuhusu mada hii ya katiba.
Yao wazo yao mtaa kwa mtaa, wala hakuna dharau, sote tupande matatu ba, ba.
In simple terms, a constitution is the supreme law that governs a given society. When you look at the society, the society is governed by three facets. We have the religion, we have culture, and we have the law. Just as religion and culture is important, so is the law, and that is how the constitution comes in. So when you look at the provisions of the new constitution, there is a very relevant chapter, which is the Bill of Rights. If you don't know about your rights as a Kenyan, whether you are rich or you are not rich, whether you are privileged or not, if you don't know about your rights, there is no way you're going to defend them, and there is no way you're going to enjoy them to the very fullest. Unfortunately, we as Kenyans are doing badly off, I will say, in terms of knowing about the contents of the new constitution. There is one poll that was done by Synovate. 64% of Kenyans knew a little of something in the new constitution just before the referendum. 30% knew a lot about the new constitution, the contents of the new constitution. First and foremost, it is our own initiative developing that responsibility to be aware of your environment, to be aware of what is happening, that will enable even those institutions to be of use to you. There is a saying that goes that Kenyans have rights, but I think they also have responsibilities.
Miriam, mimi si understand. Kuna kitu mimi sielewi. Watu wanasema they don't know their right, they don't know their right. Na si hii ni right yangu na hii ni left. Nani ajui hivyo?
Actually tunaongea kuhusu haki yako, haki yako kama Mkenya, not your right hand or your left hand.
Ndio nashindwa ati you don't know your right.
Na hiyo ndo tunafundishwa the first thing ukiingia nursery.
Hapana, hapana, ni haki yako, lakini I want to pick up from something ambayo amesema ya kwamba with your rights comes responsibilities. Hiyo ndio the most striking thing ambayo nimepata. Na pia unaona kama Wakenya, most of us, we don't understand the constitution, si ndio? So what is your responsibility as a Kenyan kuhakikisha ya kwamba hizo rights ambazo unasema haziko realized, they are realized?
Ni vizuri mtu kuwa anajua rights zake, kwa sababu kwa leo hakuna askari anaweza kuja akikimbia akiniambia ati twende twende twende. Lazima aniongeleshe, aniambie you under arrest kwa hivi na hivi, majina yako ni mwele, tuongee vizuri kama Wakenya, sababu hiyo ni right yangu.
Lakini kama Wakenya kweli tuna understand constitution, tunaielewa?
Sio kila mtu alipata kusoma hiyo katiba, alafu pia kuna mtu haielewi. Okay, kuna rights ndio zimeandikwa pale, lakini mi kama Mkenya sielewi hizi rights, how to practice them, kwa sababu kuna pia corruption. Yeah.
Na umesema people didn't even understand the contents of the constitution.
Yeah.
Basi walikuwa wanavotia nani? Because people voted. I'm wondering, when mtu anavote, najua anavotia nini? So was it a political issue or a tribal issue?
Mi nitasema what happened wakati wa voting, watu walisomwa na wanasiasa na wakafafanuliwa. Si watu wengi walichukua kile kitabu wakasoma wakaelewa. Watu walisikia ati vote yes, sijui kutakuwa na hii, kutakuwa na hii, wengine wakasema vote no, lakini wale watu walipata, wengine walipata hata hicho kitabu lakini hawakufungua wakasoma, na wakifungua walikuwa wanaenda kwa zile controversy zile wanasikia ati si mlango
Kuifungua.
Ni muhimu.
hapa, sijui mambo ya abortion, sijui mambo ya nini, lakini mtu hakuchukua from page 1 mpaka ya mwisho.
Kwa nini basi? What is our responsibility as a people kama hatusomi kitu? Uko na knowledge hapa, then is it relevant to you at all? Kwa sababu hautake your responsibility seriously kama Mkenya.
Me I think as Kenyans tumekuwa ni so much oppressed, tushakuwa na that mentality, so kila kitu nataka uonyeshwe, ushikwe mkono uonyeshwe ni hii, lakini hata ukipewa hutaki kuangalia umepewa nini.
We are the Kenyans and there are some of the things that are from the past hatujakuwa tukizichukulia seriously. Katiba was one of them. Are we together? You hide something kwa any literature book or something, Mkenya hataipata. Yeah.
Then how relevant is it to us?
Heshimu katiba ya kweli.
Yeah, na tunaiheshimu kweli?
Hatuheshimu katiba hata kidogo, kwa sababu zile mambo zinafanyikaga mpaka wa leo si kama vile tulikuwa tumesoma hiyo katiba, sababu unaweza ona mtu anafanya kinyume cha hiyo katiba.
This katiba thing, majority walidepend kwa politicians kuwageuzia and kuwaeleza kuko hivi na hivi. Sasa juu nani, mi napenda nani, ile nani amesema ndio nitaenda nayo. You see, watu wengi walibadilishiwa katiba na politicians. Yeah.
Then how can we demystify the constitution? Ni aje tunaweza basi ifanya ikuwe more understandable to the common mwananchi na kila mtu ajue?
I think that constitution requires an interpreter.
Iwekwe katika shule, watu wawe wakisoma waelewe kidogo kidogo.
So ikianza pale ukiwa mchanga, unajua rights zako, nini
Ianze pale ukiwa unajua rights zako.
From the grassroots.
nini, it will be better for you uki grow up unajua these are my rights, you can't tell me otherwise.
Hiyo ndio
Lakini sasa
Yeah?
nasema. Yeah.
wanaipeleka imekuwa ni kama huku Nairobi sana ndio ya mambo ya nini iko, lakini huko mashinani hakuna vitu kama hizo.
Sababu hapa tukisema ati kuwe na place watu wanaenda kusoma
Okay, sawa sawa.
We are very busy.
hiyo
Wanasoma hiyo katiba.
Ni ngumu.
hapa ni ngumu sana. Utawacha kazi uende ukafanya nini?
We are busy.
Hiyo haiwezekani. Lakini pia nasema hata kama kwa church, kwa sababu hapo ndio watu wanakutana wengi, pia kuwe hivyo ingekuwa ni sawa.
Na ningeuliza hivi sasa, kama church, ndugu yangu hapa alisema kwamba yeye kwa sababu ya kanisa pia alipiga kura tofauti. Sasa church tena tukiwa entrust na ku translate, kuinterpret hii constitution, sijui itakuwaje, kwa sababu tayari msimamo wao kuhusu hii katiba ilikuwa ni negative. So hapo bado pia kutakuwa na changamoto kidogo, kwa sababu tayari hawaipendi. Are you getting it? So even interpreting the constitution may not be very objective.
So tupe watu objective kidogo.
Yes, objective.
Nasema tufundishe watu haki zao. Si kama juzi tulikuwa tuna interview mtu tunamuuliza unajua haki gani kwa constitution? Anasema mimi najua tu haki ya Mungu tu. Ya haki ndio. So tufundishe watu mpaka wafanye exams, wafanye exams mpaka kwa KCPE na KCSE.
So hiyo ni changamoto to the relevant authorities.
Yeah.
Hiyo ni changamoto kwenyu ya kwamba Wakenya bado wana need kujua Constitution yao inasema nini? Sawa sawa. Bado tuko kwa matatu ambapo tunaendelea kusema kitu.
Sema kitu.
Na tumesikia maoni ya watu kwa matatu na tunaendelea na mada hii baadaye, lakini kwa sasa we are taking it to the streets. Sawa?
Yeah, that's where there is
Huh?
crazy comments. We can't bring the people from the streets to this matatu, so we go to them.
Matatu.
Katiba kwangu naelewa ni kama sheria ama ile mambo ambayo tunaruhusiwa tufanye sisi binafsi.
Ah, mi sijui sana.
Mimi sasa mambo ya katiba, unajua mimi si mwanasheria, sitaki kuanza kuambia iko kitu naelewa. Hiyo nikisema hiyo la, nitasema la, mimi nakutanganya.
Kuna vile nilisoma tu, tuseme sasa sio inside sana.
Mi yenye ambayo mi naelewa kabisa ni kuhusu haki za kila Mkenya.
Now we have come from the crazy people in the streets. And yeah.
Wait, JB, how are you calling people who have just talked about the constitution crazy people? Is that what you really think about people on the streets? Ha, patikana. Okay, we are going for a short break. We'll be right back. That's what you get for interrupting.
Poa.
That's what you get.
Hujanishow, no.
Waze na malalamiko Matatu. Na mwaga jasho wapi suluhisho, mwanzo si mwisho. Matatu.